Mchezo wa nane wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia kunako mchezo huu ukiwa ni mchezo wao wa nane baada ya kupoteza mchezo mmoja uliokuwa wa saba baada ya kucheza michezo sita mfululizo na kushinda, wakiwa ndio vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa wana pointi 18 baada ya kucheza michezo hiyo sita bila kupoteza hata mmoja, huku kinara wa ufungaji akisalia kuwa Meddie Kagere. Je, leo atafanikiwa kufunga? Na je, leo kikosi mwalimu amekipangaje? Nacho kikosi tayari hapa cha wekundu wa Msimbazi Simba kinachoingia kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, ambako ni moja kati ya mchezo muhimu zaidi kwa pande zote mbili, kwa maana kwamba kwa upande wa Mbeya City, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huu unachezwa jijini Dar es Salaam kunako dimba la Uhuru, ambako ni moja kati ya michezo ambayo Simba wanawakaribisha ama wanakuwa nyumbani kuweza kuwakaribisha Mbeya City. Golini ameanza Aishi Salum Manula, lakini pia ameanza Shomari Kapombe ambaye muda mrefu alikuwa yupo nje kwa majeraha aliyokuwa akiuguza, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala captain msaidizi naye ameanza kunako mchezo huu baada ya kuuguza majeraha kwa siku kadhaa, kukosekana kwenye michezo kadhaa. Sasa anarejea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mwalimu anamwanzisha, lakini pia Erasto Edward Nyoni naye anakuwa sehemu ya kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pascal Sejiwa ambaye hakucheza kunako mchezo uliopita ambao Simba walipoteza kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya Mwadui kule Shinyanga, naye pia ameanza kunako kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Mzamiru Yassin naye ni sehemu ya kikosi hichi, Clatous Chota Chama, Sharaf Eldin Shiboub, Meddie Kagere pamoja na Ibrahim Ajib na Miraji Athman nao ni sehemu ya kikosi hichi, mwalimu akionekana kuanza kazi bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Lakini kumbuka kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa na tahadhari kubwa ya kwa namna gani pia kukabiliana na Mbeya City na namna gani pia ya kupata matokeo ambayo waliyapoteza ama waliyakosa kunako mchezo uliopita. Lakini pia walioko kwenye bench ama walioanzia bench ni Beno Kakolanya, Gerson Fraga, Saidi Ndemla, Deo Kanda, Deogratias Kanda kutokea kule Kongo, lakini pia Hassan Dilunga, Wilker da Silva Ndike Brazil, lakini pia Francis Nyambura Kahata naye ameanzia bench. Hicho ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaenda kukabiliana dakika chache zijazo dhidi ya Mbeya City kutokea kule Mbeya, ambako kwa ujumla ni kwamba Mbeya City wanaingia pia kwenye mchezo huu wakihitaji matokeo zaidi, wakitambua kabisa nafasi wanaoishikilia si rafiki sana. Kama watapoteza basi kwenye mchezo huu huenda wakajiweka kwenye mazingira magumu pia ambayo yanaonekana kuwa magumu kwa pande zote mbili. Endapo Simba kama watapata ushindi, maana yake wataendeleza rekodi yao ya kuendelea kusalia kileleni kwa kufikisha pointi 21 kwenye msimu 2019 2020, ambako kwa ujumla sasa tunatazama kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Simba wenyewe wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na tahadhari kubwa, haswa eneo la katikati ambako ameanza na Mzamiru Yassin, Clatous Chama ambaye ni mchezeshaji, Sharaf Eldin ambaye amekuwa kikaba pamoja na kuichezesha timu. Lakini eneo la mbele kwa maana kwamba forward wameanza na Meddie Kagere, Ibrahim Ajib pamoja na Miraji Athumani ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri siku za hivi karibuni, tukitazama kwenye michezo kadhaa wa kadha ambako mpaka sasa pia nikumbukwa na magoli 4 kwa maana kwamba kwenye michezo alicheza, lakini pia akianza na Ibrahim Ajibu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana kuchezesha timu kwa maana kwamba kuposhi mipira kutoka eneo la katikati kusogeza mbele na kuweza kusababisha wafungaji kupata nafasi ya kuweza kufanya yale ambayo yameagizwa kuweza kufanya. Nadhani una nafasi kubwa sana kwenye hili kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na kikosi hichi ambacho mwalimu ameanza nacho, akianza golini na Aishi Salum Manula kama alivyokujuza, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Erasto Edward Nyoni, Pascal Seji Wawa, Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, Triple C, Sharaf Eldin Shiboub, Meddie Kagere, MK14, Ibrahim Ajib Migomba pamoja na Miraji Athumani Sheva Shevishenko. Lakini bench kama nilivyokujuza ni Beno Kakolanya, Gerson Fraga, Saidi Ndemla, Deogratas Kanda, Hassan Dilunga, Wilker da Silva pamoja na Francis Kahata. Hao ndio ambao wanaikabili Mbeya City kwa siku hii ya leo, mchezo unaotazamiwa pia kuwa wavuta ni kuvute kutokana na pande zote mbili kuwa na muhitajio mkubwa sana matokeo kuelekea kunako mchezo huu. Nikitazama hapa kuweza kukipata kikosi cha Mbeya City bado inaonekana hawajakiweka kwa maana kwamba hadharani katika kuonesha ni kwa kiasi gani kwamba wenyewe bado hawajakiweka hadharani kuona ni kwa namna gani wanakabiliana na wekundu hawa Msimbazi kuelekea kunako mchezo huu unaonekana kuwa mgumu. Lakini kumbuka pia waliweza kutoka suluhu ya kutokufungana na Alliance mchezo wao wa mwisho ambao Alliance walicheza pungufu kwa dakika kadhaa za mwishoni, lakini yote kwa yote tunashuhudia kikosi hichi cha Mbeya City ambacho kwa siku za hivi karibuni kimekuwa kina matokeo mazuri sana, lakini yote kwa yote twende tukashuhudie dakika 90 za mchezo huu. Nitakuletea uchambuzi wa kina wa mchezo mzima kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kikiendelea kunako mchezo huu wenyewe. Mbeya City ikumbukwe wana rekodi nzuri sana ya kuweza kucheza na timu kubwa hasa kwa misimu iliyopita, lakini kwa sasa tunashuhudia kuweza kuona ni kwa namna gani pia kama wataweza kupata matokeo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao amekuwa na mwendelezo mzuri wa ligi kuu Tanzania bara kwa siku kadhaa licha ya kufungwa na Mwadui, lakini bado wanaendelea kuwa vizuri. Kumbuka Mbeya City waliingia ama walifanikiwa kupanda ligi kuu msimu wa 2011 ndipo ambako ilianzishwa timu hii ya Mbeya City ikitokea katika manispaa ya Mbeya. Lakini pia ikumbuke tarehe 31 mwezi wa 10 2019 ilikuwa ni mara ya mwisho kucheza, ambako alicheza na Alliance na mchezo huu ulimalizika kwa suluhu ya kutokufungana, yani 0-0. Alliance wakiwa nyumbani kuna uwanja wao wa Nyamagana na Alliance wakaondoka akiwa apigwa piga kadi mbili nyekundu baada ya kucheza mchezo usiokuwa kiungwana. Tusubiri dakika 90, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa ndani yake nitakuletea kupitia hapa Dream Online TV. Hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.